Wacha kutukana halmashauri ya bandari kila siku mchana, umobilize watu utukane wahusika wa bandari.
Viongozi mbalimbali wa mashinani hapa Mombasa wameshtumu kile wanachokitaja ni wanasiasa kuingilia utendakazi wa bandari ya Mombasa. Wakiongozwa na Evans Momanyi, wanadai baadhi ya wanasiasa wanahujumu utendakazi wa bandari na hivyo kuwaomba kuachia jukumu la uendeshaji bandari wale waliotwikwa mamlaka hayo.
Bandari keep off siasa ya ODM na siasa yoyote pale ndani, wape wale nafasi wafanye kazi. Tuliyazungumza haya na tena leo tunayazungumza kwa kina. Tulisema bandari ya Mombasa iheshimiwe, wanasiasa watafute chairman, maana rais alimchagua chairman Benjamin Tayari ambaye anawakilisha siasa. Wamuache mfanyikazi ambaye amekuwa employed, ndugu yetu Captain Ruto aendelee kufanya kazi.
Njoo kwangu mimi mwanasiasa mwenzako, usiende kwa captain. Captain hayuko pale kisiasa, captain yuko pale kikazi yake. Stop it.
Ni kauli iliyoshinikizwa na baadhi ya wafanyabiashara wanaodai wamefaidika na bandari hiyo kupitia njia mbalimbali.
Sisi tumeridhika na uongozi wa captain. Tangu meli aongoze, meli zimeingia, biashara zimefuma, mboga zetu hazikwami. Hatuhitaji mambo ya siasa kwa captain.
Yeye habagui na hachagui.
Kweli.
Na tuko nyuma yake. Kazi yake inaonekana na kazi yake inaturidhisha.
Captain Ruto aliandikwa kupitia promotion ya kazi yake nzuri.
Thank you very much.
Na hiyo haifai iingiliwe siasa.
Kabisa.
Mambo ya siasa poti itolewe.
Baada ya meli ya abiria tourists kuingia katika bandari, watu wa Kongowea wamepata kazi, wamepata pesa na wamepeleka watoto wao shuleni. Hayo ndio maendeleo tunataka.
Kwa upande mwingine, Momanyi amedai halmashauri ya bandari nchini imechangia pakubwa kutoa mafunzo kwa vijana, swala ambalo wengi hawalizingatii.
Asubuhi mnarauka kwake, mnamwambia mnamtaka kandarasi na anawapatia. Na huku mnasonga amtaki asaidie. For the first time KPA imegazette mambo ya internship. Over 10,000 people, youths watapata kuajiriwa ndani ya halmashauri ya port, wafanye kazi kwa mwaka mmoja.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa hapa jijini Mombasa, mimi ni Titus